Leo nimefurahishwa sana kuona mmekuja na suluhisho la changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikipelekea ujumuishi mdogo wa kifedha nchini kupitia mfumo huu mpya wa kidigitali wa CRDB wakala unaowezesha utoaji wa huduma kupitia simu janja. Ndugu mkurugenzi mtendaji, nitoe rai kwenu muweze kutoa elimu ya kutosha juu ya mfumo huu mpya wa kidigitali wa CRDB wakala na faida zake kwa wananchi, ili wengi waweze kujitokeza kujiunga na kuchangamkia fursa. Na kwa sababu mimi ni waziri wa habari, niwatake wanahabari waungeni mkono CRDB kwa kuwaelimisha wananchi. Wanahabari, unganeni na CRDB tuwaelimishe watu wetu. Lakini pia niwaombe muweze kujengea uwezo wa kutosha mawakala wenu. Hawa wana nafasi kubwa ya kufikisha elimu na huduma kwa wananchi, kwani wao wapo nao karibu zaidi na ni ndugu na marafiki zao. Watumieni vizuri. Nitumie fursa hii kuwahimiza wafanyabiashara kuchangamkia fursa hii inayotolewa na CRDB wakala, kupanua wigo na kukuza biashara zao.
Hii inakuja kutibu na maana kwa usalama. Ukituma fedha zako kimakosa unaweza kuzuia zisichukuliwe. Na hiyo ni wasii na kuwaomba mawakala wetu waendelee kutoa huduma vizuri, na wajibu wetu kama benki tutajitahidi kutoa mafunzo kwa Watanzania wote, lakini kwa mawakala wetu siku zote tuwape mafunzo ya usalama wa utoaji wa huduma zetu. Na tunaahidi kuendelea kuwa wabunifu. Lakini ubunifu wetu siku zote unasema usibuni jambo tu, unabuni kwa ajili ya kutatua solution fulani. Ubunifu huu ambao tumekuja nao unakwenda kutatua matatizo ambayo wameyapata mawakala wetu kwa muda mrefu, na ndio jambo kubwa linatofautisha sisi huduma zetu na wengine pia. Lakini vile vile kwa kufanya hivyo tuna imani wigo wa kukusanya kodi utaongezeka. Tunapoongea sasa, mawakala wetu wanahudumia wateja wa benki ambao wana account kwetu karibu 30%. 60% ya huduma wanazotoa ni kwa wateja ambao hawana benki account. Tukiongeza wigo mpana, Watanzania wanapenda kulipa kodi zao, changamoto wanapata jinsi ya kulipa na mwendo mrefu wa kwenda kulipia. Kwa hiyo watalipa kodi zao vizuri zaidi zaidi zaidi. Nichukue fursa hii kipekee kuwashukuru sana mawakala sana kwa kazi nzuri sana. Niwashukuru sana kwa kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu. Niwaahidi kuendelea kutoa huduma bora, kuendelea kuboresha huduma zetu. Na lingine niseme tu, moja ya eneo ambalo tulifanyia kazi ni kuwaongezea mtaji endapo mtaji wako unaisha, ambako tunafahamu sifa kubwa ya wakala ni wakala mwenye mtaji kila wakati, ili mteja akija kwako asikose huduma. Niwaahidi kama mjaanza kupata huduma hiyo, benki yetu ina tayari mkopo wa wakala ambao unatakiwa upate kidijitali vile vile. Mkopo huu utakuendelea kuongezeka limiti kadiri ya uwezo wako unaotumia. Wataalamu wetu waendelea kutoa mafunzo ili muweze kufaidi huduma zetu tulizonazo. Kwa hiyo tunajivunia sana nyie kuwa wadau wetu au wabia wetu wa kweli. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu pamoja na kumalizia, nitakuwa nakosea sana kutoa shukrani za dhati kwa mara nyingine kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kupitia Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Gavana wa Benki Kuu. Ni kwa nini nasema hivyo? Kupitia Wizara ya Fedha, kupitia Benki Kuu imefanya maboresho makubwa ya sheria ya mawakala. Zamani ulikuwa unatakiwa kuwa wakala uwe na leseni ya miezi 18, na wengi walipata taabu sana. Lakini tunafarijika kigezo hicho kimepunguzwa sana. Sasa hizi mawakala ni miezi mitatu tu unaanza biashara zako. Kwa hiyo niseme kutokana na hilo tumeweza kuongeza mawakala wengi, lakini kwa huduma ya leo tutaongeza wengi zaidi.